Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best show.
Yes, bana, I hope utakuwa uko poa na unaendelea kuenjoy life. Ni time nyingine tena, tuko hapa tunapiga story. Hii ni ndani ya Mpalla Updates. Unaweza kuniita Iman, niko hapa kuchalazia hii interview ambayo ina details za kutosha. Usisahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Na kusogezea Zebuu hapa, in case kwamba ulikuwa umemiss, ni huyu hapa tunapiga naye story. Mambo vipi?
Poa poa.
Kwema.
Kwema.
Okay, mbona kinyonge sana?
Ah, niko sawa.
Kweli?
Yeah.
Tuanzie hapa kidogo. Wadada ambao wananyoa kama wewe huko mtandaoni au ama mtaani wanazungumziwa na sifa za aina gani?
Yaani mpaka ukamwona kwanza mdada amenyoa, ujue anajiamini.
Okay.
Yaani hana haja kuficha ficha komwe na vinywele nywele. Unaona, yani mtu na komwe lako kama hili unalisogeza mbali mbele shwa, linaonekana kama hivi, unajua? Yaani unajiamini, ni warembo.
Okay. So kwamba labda uchumi sasa hizi nini unahofia kununua wigi za milioni 2, milioni 3.
Hapana bwana.
Okay.
Ni kujiamini.
Sawa. Mara mwisho ilikuwa ni mwaka jana mimi na yeye tunazungumza, au sio? Mwaka huu hatukupata nafasi kabisa ya kuzungumza. Mipango yako ya kikazi iko vipi na huu mwaka unauonaje? Kwa sababu sasa ndo miezi inasogea, tuko mwezi wa 4 huu hapa. Tumebakiza miezi miwili tu kabisa kukata mwaka tufikie nusu. Mipango yako iko vipi?
Mipango yangu iko vizuri, kuna project mpya tumeanza hivi karibuni. Ya, tumemaliza Last Card, sasa hivi kuna project mpya inaitwa Sona. Tumeianza hivi karibuni. Mwezi uliopita, tumeanza kuanzia mwezi uliopita.
Okay.
Ya, yani iko vizuri sana. Tarajia vitu vikubwa vizuri sana kwenye Sona.
Okay. Tuzungumzie kidogo kwa ufupi sana Last Card, au sio? Kwa namna ambavyo mmeitengeneza, lazima najua mtakuwa umefanya research kidogo kuona kwamba mtaani imepokelewa vipi, au sio? Hata namna tu ambavyo zile comment ambazo mnapewa. Unahisi ni kitu gani ambacho kilifanya watu wengi sana waenjoy kwenye Last Card kulingana na ile comment?
Na kitu ambacho watu wameenjoy kwenye Last Card nadhani ni mabadiliko ya kazi. Last Card imekaa kimjini mjini sana. Last Card imekaa kwenye mazingira ya tofauti na Wamangush, Binti Nyoka. Yale yalikuwa ni mazingira ya porini. Hii imekuwa kimjini mjini zaidi. Yaani mazingira watu walitamani kumuona Zebuu akiwa mjini anakuaje, akiwa hajavaa vijora vijora, vilemba vilemba, yani anakuwa mdada wa mjini anakuaje. Watu walikuwa wanapenda kumuona Sheishei, ehe, akiwa hayupo kwenye mazingira ya kichawi anakuaje. Sheishei kwenye Last Card ameigiza ni mdada poa, mdada mmoja mzuri sana, hana mambo mengi, ila tu alikuwa ni mtu mwenye uwezo mkubwa. Naweza nikasema hivyo, ana uwezo mkubwa wa kufikiria jambo na nini, tofauti na kwenye Wamangush na kwenye Binti Nyoka, zile ukatili ukatili na nini kwenye Last Card ya kuwa nazo. Ya, ni movie fulani ya kimjini imekaa vizuri sana.
Okay. Zebuu, watu wanakufahamu kwa kile kitu ambacho unakifanya, au sio? Likitaja tu jina kwamba Zebuu, watu wanajua anafanya kitu gani. Ungekuwa ufanye hiki kitu ambacho sasa Zebuu unafanya, maybe Zebuu angekuwa ni mtu wa aina gani? Angekuwa anafanya nini? Dream yako ilikuwa ni ipi? Ile kishule shule kwamba mimi nataka kuwa mtu fulani, wewe ulikuwa unasema unataka kuwa nani?
Mimi nilikuwa nasemaga nataka kuwa secretary kwenye ofisi ya mtu fulani.
Okay.
Sasa isingekuwa masuala ya mitandao, da, sijui.
Wapi unaona afadhali hapo ulipo, ama unaona kwamba ni bora ungekuwa secretary fulani hivi unahesabu makaratasi na kupiga saini tu?
Hapa nilipo napaona pazuri sana.
Okay.
Hapa nilipo napaona pananipendeza zaidi kuliko kule ambapo nilikuwa natamani. Nadhani yale yalikuwa ni mawazo ya kiwanafunzi ya kitoto. Hapa sasa hivi mimi napapenda, napakubali.
Sawa. Watu wamekuwa wakipenda kile ambacho mnafanya, au sio? Kila siku watu wanawashuhudia huko YouTube vitu kama hivyo hapo. Wengine wanaamini kwamba Zebuu ana pesa sana, au sio? Status yako ya kimaisha iko vipi? Hatua yako bado vipodozi unaviweka dirishani ama vinakaa kwenye dressing table?
Vipodozi vinakaa kwenye dressing table. Alafu pia mimi sio mtu wa Wa vipodozi sana, yani sio mdada waki sijui nisemeje, sijui niliwekeje hili. Yani mimi sio yule mwanamke wa kujikuta, wanasema kujikuta. Ni sijui niliwekeje hili. Ila mimi ni mwanamke wa kawaida tu, yani wa kawaida sana. Maisha yangu mno ya kawaida mno. Ninacho, sina, huwezi jua, nacheka na kila mtu, friendly na kila mtu. Iko hivyo.
Kwani Zebuu wewe mkorogo wako kwa mwezi unakuwa shilingi ngapi?
Mimi situmii mkorogo.
Bana, bado tuko tunapiga story hapa na Zebuu baada ya kupiga story na KP. So ni upande mwingine saizi hapa tunazungumza na Zebuu. Yote tu kwa ajili ya kujua lifestyle na mipango yake ya kazi mwaka huu iko vipi, kwa sababu last time tulizungumza naye ilikuwa mwaka jana. Kuna swali ambalo nataka nikuulize hapa Zebuu, kwa saizi ambavyo unajiona level yako ya kimaisha katika ufanyaji wako wa kazi, unahisi kwamba unastahili kuwa hapa au umechelewa kufika?
Mimi namshukuru Mungu kwanza kwa hatua niliyopiga kutoka huko nilipotoka mpaka hapa nilipo. Namshukuru sana Mungu. Nikifika level kubwa zaidi nitashukuru zaidi, lakini kwa sasa nafurahia hapa nilipo.
Okay.
Nafurahia sana hapa nilipo. Mwenyezi Mungu ndo anajua mwenyewe lini nitapiga hatua kubwa zaidi.
Oksa, hapo hapo ulipofikia, kila mtu ana hustling zake kwenye maisha. Sawa? Kwa upande wako wewe, unahisi kwamba umetoboa kiurahisi, yani kufikia hapo umefika kiurahisi, ama kuna changamoto fulani ambazo ulikuwa umezipitia kwamba watu wasikuchukulie poa kwamba hapa nilipofikia kuna jambo fulani ambalo nimepitia?
We, haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi kufika hapa nilipo. Mambo mengi tumepitia vingi, utafutaji wa location, yani unajua sometimes mimi nimeanza kuigiza nikiwa mjamzito, nakumbuka nilikuwa mjamzito.
Okay.
Nilikuwa naenda location sometime mpaka usiku, niko mazingira ya location, yani mpaka usiku, yani mpaka mimba inafikisha miezi 9, mimi nilikuwa niko kiguu na njia.
Okay.
Sometimes tunatoka tunaenda kufanya kazi mbali. Unajua, yani unarudi nyumbani usiku umechoka balaa, unajua. Yani mambo ni mengi. We, tusichukuliane poa.
Okay, sawa. Kwenye maisha kuna vitu vingi sana mtu anapitia, au sio? Kuna namna fulani ambavyo umejitafuta, umejipata, hata kama sio sana, lakini kuna namna fulani ambavyo umejipata. Kipindi chako ambacho unajitafuta, umeshailala njaa mara ngapi?
Kulala njaa, namshukuru Mungu hilo jambo halijawahi kutokea. Ya, nashukuru Mungu.
Hujailala njaa kabisa.
Sijawahi kulala njaa.
Lakini kuchelewa kula.
Mwanaume wangu ni mpambanaji.
Kuchelewa kula.
Kuchelewa kula ipo, lakini kulala njaa kabisa ile ndio usiku unapita hivi unahesabu mabati, misumari, we hapana.
Sawa, umesema kwamba mwanaume wako mpambanaji, au sio? Naamini hapo unamzungumzia KP. Lakini wanaume tunakuwaga na lile jambo fulani hivi, hata kama mambo yako yako vizuri, hauwezi kumwambia mama nyumbani. Kuna fix gani ambazo KP labda alikupiga kugundua kabisa huyu hana hela, lakini hizi ni fix tu. Ishatokea?
KP hajui kupiga fiksi.
Okay.
Hajui kudanganya. Yaani hajui kusema ile kwamba kwenye sana sana kwenye swala la kutoa hela. Ukimuomba hata kama ana atakwambia nitakupa.
Okay.
Yaani hata kama ana kwenye swala la kunidanganya kuhusu hela kiukweli hajui kuniambia sina. Yaani unamuona kabisa na najua kabisa kuna mtu anajua kabisa ana, lakini ukimuomba atakwambia nakupa, subiri nitakupa. Yaani nitaambia subiri. Yaani ukiambiwa tu subiri unajua hapa kuna kaugumu kidogo. Ile ikiwepo anatoa tu shwa anakupatia.
Oksa. Umesema kwamba KP hana tabia ya kudanganya, hata kama hana atakwambia nitakupa, au sio? Nashawishika kutaka kujua, kwani hela za KP anayeshika ni wewe ama ni yeye? KP kwa kama imefikia level gani yani? Hela unashika wewe ama anashika yeye?
Hela anashika yeye.
Lakini password unafahamu.
Ya, anajua kila kitu.
Okay, kwa siku unaweza kaja kupiga pesa ukakimbia nazo.
Naweza. Awe makini.
Okay. Sawa. Kwa sababu umemzungumzia KP kidogo hapa, kuna jambo moja nataka nijue, au sio? Kwa sababu hatuwezi kuacha kumzungumzia Zebuu pasipo kumtaja KP.
Ya.
Level yenu ya mahusiano imefikia wapi? Unaweza ukashika simu yake ukaingia DM ukajibu vitu kama hivyo, password unazijua, au kuna mipaka fulani ambayo ipo?
Naweza nikashika simu yake sometime nakuta anatumia text na wanawake.
au na wasichana wanamu approach. Tunashika pale, tunasoma wote, tunacheka. Yani ananionyesha saa nyingine ananionyesha kabisa, baby ona, muone huyu ananiambia hivi.
Okay.
Tunasoma, tunacheka. Yeah.
Okay, sawa. Ukiachana na hilo hapo, sio? Kuna ugumu gani kufanya kazi na mme wako KP? Yaani ugumu wa kufanya kazi kwamba unaona kwamba da huu kuna ugumu huu ambao upo.
Ugumu uliopo, kwanza na enjoy kufanya kazi, na enjoy kufanya naye kazi.
Ndio.
Na enjoy sana, ila swala gumu ni kwamba hapendi nifanye kazi na mwanaume mwingine kama mwanaume wangu.
Okay.
Hapendi.
Sasa hauoni hiyo kwamba itakuzuia sasa kuna baadhi zingine za kazi usiweze kufanya sasa kwa sababu hautaigiza na KP. Naamini kwamba kuna namna fulani siku zote unapofanya kazi unatamani ujione uko sehemu fulani. Hauoni kama inakubana?
Atazoea tu. Tunaenda. Ikifikia mahali tunafanya kazi, anapenda hela anajua. Ikifikia mahali tunafanya kazi, inatakiwa nifanye kazi na msanii mwingine.
Okay.
Wakiweka hela ya kutosha, nitafanya kazi.
Katika hilo lakini ishaitokea deal kwamba wewe unataka ukaigiza sehemu nyingine, lakini muhusika au main character unakuwa ni wewe, lakini partner wako ambao maybe labda ataigiza kama mpenzi wako sio KP, KP akapinga mkatema mchongo. Ishaitokea?
Hapana, ila ilishatokea tunafanya kazi. Yaani kwanza mara nyingi story anaandika yeye. Yeye ndio mwandishi wa story.
Yeah.
Hamna mtu aliyekuja na story yake inahitaji mimi nikae mwanamke wa mtu.
Kwa hiyo kuna mwandishi wa story hapo anachengesha.
Kwa hiyo story kuna story anaandika yeye. Kwa hiyo akiandika story pale hakubali, akaandika story mimi nikawa na mwanaume mwingine. Yaani sini za hivyo hazipo.
Okay. Okay, sawa. Kuna hili hapa la msingi ambalo natamani kufahamu kutoka kwako, au sio? Watu ambao wanafanya sanaa ya maigizo mko wengi zaidi, au sio? Na kila mtu anapambana kwa namna yake, au sio? Naamini unapata nafasi ya kuweza kuangalia kazi za watu wengine. Tuanzie hapa katika generation yenu, au sio? Sitaki kusema kwamba uwataje watu ambao wamewazidi umri ama wameanza kipindi cha nyuma. Nataka wale ambao mnalingana kiumri, au sio? Kuna generation fulani hivi ukiangalia unaona kabisa umri wao hapo hawajazidi hata miaka 30, au sio? Ndio nataka tuwazungumzie hawa hapo wanaofanya kama nyinyi. Ni watu gani ambao wanakuvutia zaidi, ambao unaona kwamba yes, hawa wanafanya vizuri zaidi na natamani nifanye nao kazi?
Mimi sitizami sana kazi za watu wengine. Ya, sitizami kazi za watu wengine kwa sababu naamini katika kukopi. Yaani naona kama ubongo wangu nikimtizama mtu nitafanya kama yeye. Kwa hiyo mara nyingi huwa siwatizami watu.
Okay.
Najitizama mimi. Yaani kwenye kila kitu mimi najiona mimi.
Okay.
Yaani najipenda, najiona kwenye mwigizaji bora, najiona kidada fulani, yani unajua, yani najiona kila mahali, kila sekta na fiti.
Okay. Okay.
Kwa hiyo najiona mimi. Ukiniambia nikutajie msanii wa kwanza, yani namba 1 mpaka namba 5, nitajiona Zebuu tu.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo nataka uniambie wewe uwafahamu watu wengine wowote, unajifahamu wewe tu?
Najiona mimi, napenda ninachokifanya.
Okay.
Yeah.
Okay, labda tuzungumzie kwa watu ambao muda mrefu tulikuwa tunawatazama kwenye TV, au tunaweza tukawazungumzia kama ni ma legend, au sio? Tunamuona kama Wema Sepetu, Kajala, Shilole, Wolper, Irene Uwoya, hawa ni wote ambao tumewatazama kwenye uigizaji kipindi hicho. Kati ya hiyo list ambayo nimekutajia na wengine ambao sijakutajia, level fulani hiyo ma legend, ni mtu gani ambaye ulikuwa unamwadmire na unasema kwamba yes, one day nitakuja kufika niwe kama yeye?
No.
Au ndo ile ile utazamaji watu wengine?
Nawafahamu, sio kwamba siwafahamu, ila sijui ikitokea nahitaji kufanya kazi na mimi nipo willing, nipo tayari.
Okay, sawa. Tukikuzungumzia Zebuu tunaona kazi pamoja na mahusiano, au sio? Kuna namna ambayo ulikaa ukafikiria kwamba labda mahusiano yako yanakubana kwamba usiwe mtu fulani, maybe kwa hiki ambacho uko nacho nakifanya, ungekuwa una mahusiano ungekuwa mtu mwingine mkubwa zaidi ya hapo ulipokuwepo. Unaamini katika hilo?
Nisingekuwa?
Yaani kuna namna fulani ambavyo tukimzungumzia Zebuu, tunamzungumzia Zebuu pamoja na mahusiano. Hatuwezi kumtenganisha hapa kwa namna ambavyo wewe umejibrand na unavyoonekana. Hata mtu akipitia kwenye Insta yako anakuona Zoe ambavyo uko na KP. Swali linakuja hapa. Kuna namna ambavyo unaona kwamba mahusiano Yasinge kuwepo, Zebuu labda angekuwa ni mtu mwingine, angekuwa ni mkubwa zaidi hapa, kwamba labda mahusiano yamekuchelewesha.
Hapana, mahusiano hajanichelewesha.
Okay.
Mimi napendaga kusema kazini kuna kazi. Yaani kazini ninapofanya ndo ninaye na KP wangu hapo hapo.
Okay. Okay.
Unajua? Kwa hiyo yani mimi na enjoy maisha ambayo na enjoy lifestyle ninayoishi, na enjoy maisha ambayo naishi na KP.
Okay, sawa. Kuna baadhi ya watu wanakuambia kwamba usichanganye mapenzi pamoja na kazi, au sio? Huo ni msemo ambao unatumika sana.
Yeah.
Umeona? Wewe umewezaje kuchanganya mapenzi pamoja na kazi?
Ikifika kwenye swala la kazi, kila mtu anakuwa mnyama, so mimi so KP.
Okay.
Yaani tunabadilika kabisa. Yaani hayo mapenzi yanakuwa hayapo hapo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kuna moja ambayo natamani nijue hapo. Hii itahusianisha sana na lifestyle yako wewe pamoja. Fahamu kwamba Zebuu ni mwanamke wa KP. Sawa. Inaweza kaa sio muhimu sana lakini nikatamani kujua. Mara ya mwisho Zebuu kutongozwa ilikuwa ni lini?
Natongozwa kila siku.
Watu waogopi kwamba uko na KP na unamposti kila siku.
Wewe hawaogopi? Hata kwenye comment ukienda, yani hata sasa hivi ukiingia kwenye post yangu utakuta. Yaani lazima utakuta tu kuna mtu huko atasema kwamba yani usipoangalia sasa hivi nampindua KP. Yaani wapo hao, wapo wengi sana. Kwa hiyo mimi natongozwa kila siku, hawajali na wanajua kabisa nipo na KP.
Okay.
Yeah, wanaume ndo walivyo, sio kwa nini.
Haikuumiza, haikukati.
Hapana, inikati.
Okay. Sawa, hebu sina mengi sana na wewe lakini natamani kufahamu ili hapa maybe liwe la mwisho. Ni kitu gani ambacho maybe labda umeshawahi kumficha KP ambacho hajui kuhusu wewe, unasema kwamba ya huyu jamaa niko naye lakini hajui kuhusu mimi, lakini nilitumia nafasi hii leo kumwambia KP, labda akikaa huko nyumbani akiangalia interview atakuja kugundua kwamba kumbe nilifichwa hii kitu. Kitu gani ambacho KP hajui kuhusu wewe na umemficha muda mrefu? Labda tutumie nafasi hii kutubu dhambi yetu kama kuna hilo jambo.
Hamna kitu ambacho nimemficha KP. Hamna kitu ambacho mimi namficha.
Kweli?
Yeah.
Sawa. Moja ya swali hapa nilikuulizaga last time ambapo tulikuwa tumefanya interview. Mliahidi kwamba mwaka huu ndoa mtafunga. So na kila sababu za kuuliza kwa sababu nilifanya mahojiano mimi mwenyewe na mliongea kwamba mwaka huu ndoa itakuwepo. Labda sasa sisi mashabiki tujue siku gani, kadi tunazipata kwa utaratibu gani. KP na Zebuu lini mnafunga ndoa, mnarasmisha kamili?
Ye KP mwenyewe anasemaje?
Sasa hiyo tutamuuliza KP kwanza. Tujue kwanza wewe hapo. Kwa sababu wewe ndo unatoa go ahead kwamba KP sehemu ya kutoa mahari, sehemu ya kuwatuma wazee wako wajomba ni sehemu fulani.
Mwaka bado hujaisha.
Mwaka bado hajaisha.
Mwaka bado hujaisha, tutawalika.
Au sawa. Bana, kama umemsikia hapo Zebuu kwamba mwaka bado hujaisha, kwa watu ambao mlikuwa mnauliza kwamba ndoa lini KP na Zebuu, of course endeleeni kuwa nasi hapa siku yote tutakuja kuwaambia. Pia endeleeni kufuatilia nani page za Zebuu pamoja na KP, wanaweza wakawajulisha. La mwisho la kumalizia ambalo watu unataka kujua, watu wajue kuhusiana na wewe ambao unahisi siku zote watu hawajui. Chochote tu kile ambacho watu hawajui kuhusiana na Zebuu, lakini unatamani watu wafahamu kwamba Zebuu ni mtu aina gani, yuko vipi.
Zebuu ni mwanamke mpole, mcha Mungu, mstaarabu, rafiki wa kila mtu. Yaani natamani mlifahamu hilo. Mimi ni rafiki wa kila mtu. Hata nikikutana na watu barabarani wanategemea kwamba naweza nikawa na vimba au naweza nisisalimie. Nishai kwenda kuweka kucha mahali saluni, nikawa namsemesha huyo ananitengeneza.
Ndio.
Mwanzo hakuniambia kwamba ananifahamu. Yaani unajua ile umefika mahali anakutizama, lakini sasa jinsi nilivyokuwa namwangalia anatetemeka, yani kunitengeneza anatetemeka, ananiogopa. Nikamtuliza kama masiara tu, nikamtuliza nikamwambia wewe tulia, mimi ni mtu wa kawaida tu, usiniogope. Ndio hapo alipoanza kufunguka na kuniambia nakufahamu wewe, nilikuona mahali fulani kwenye movie fulani. Sasa unajua yani unamuona kabisa anatetemeka, ananiogopa.
Okay.
Mimi ni mtu wa kawaida sana.
Nawapenda, msitishike na zile movie zangu ninazoigiza, mara binti nyoka, mara leo namkia kwenye sona namkia.
Okay.
Anatisha tisha hivi, yani msitishike, ni mambo ya kawaida tu, mimi ni mtu wa kawaida mpole hivyo.
Alafu kuna jambo nilisahau hapa. Ushai zidishiwa bei, labda ukaenda sehemu fulani kununua kitu ukazidishiwa bei kwa sababu tu watu wanafahamu ni Zebuu anaonekana sehemu fulani, maybe atakuwa na hela. Isha kutokea hiyo jambo?
Ya ishanitokea sana, sio mara moja.
Na uwaga unarudi tena hapo kununua tena vitu, au ndio inakuwa ameshakupoteza.
Anakuwa amenipoteza, siwezi kurudi tena pale.
Okay.
Yaani unamwona kabisa hapa hapa kabisa unaona kabisa ananipiga, na kwa sababu sasa mimi najua kabisa ananifahamu, nashindwa kukataa kununua, inabidi tu nichukue niondoke, lakini siwezi kurudi tena pale.
Okay. Bana, tulikuwa na Zebuu. I hope utakuwa umeenjoy hii interview fupi. Sisi hatuna la ziada mpaka wakati mwingine. Chao.